Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika supu ya kuku wa kienyeji. Ni video fupi sana, lakini ni supu ambayo ni nzuri sana na ni tamu sana. Wewe kama hujawahi kusubscribe katika hii chaneli yangu, usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Basi kama utakuwa umependa supu yangu hii, usiache kuweka like yako pamoja na kuniwekea comment yako hapo kama una jambo lolote la kuniambia. Ni supu ambayo iko simple sana, lakini ni tamu sana na ni nzuri sana. Kama unavyoiona itakuwa kama hivyo supu yetu tutakapomaliza kuipika. Kwa matayarisho nimechukua kuku mmoja, nimemsafisha uzuri kuku wa kienyeji. Halafu nitaanza kumtia kitunguu saumu kijiko kimoja kikubwa cha chakula, na hiyo ni tangawizi ya unga, lakini nzuri ukitia freshi, mimi sikuwa nayo. Na hiyo ni pilipili manga nusu kijiko, na chumvi utaweka kiasi chako, na tangawizi ya unga pia nimeweka nusu kijiko. Kwa hiyo utamweka jikoni kuku wako, utamchemsha bila kumtia maji kwanza na kumchanganya changanya vile viungo viingie vizuri kidogo kidogo kama hivyo unavyomuona. Ni kitendo cha dakika 2 mpaka 3 tayari kuku wako atakuwa kashachanganyika vizuri. Sasa hapo utamtia maji ya kiasi kwanza, atachemka, alafu utamwongeza tena maji mpaka aive. Kwa hiyo hapo tayari kuku wetu kama unavyomuona ameiva vizuri. Na sasa tunatia kitunguu cha kijani na pilipili moja nimeweka kwa ajili ya harufu, na nitakamulia na ndimu yangu hapo. Lakini kama utakuwa na dania pia ni nzuri sana kwenye supu, mimi sikuwa nayo, na kama ninavyosema na tangawizi vile vile fresh sikuwa nayo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi nimetia katika supu. Nikitia spice hapo utakuwa ni mchuzi wa maji ama itakuwa tena sio supu. Nimetaka kufanya supu iwe nisikie ladha ya supu, ndio maana nikaipika hivyo. Na ukiipika kama hivi utapenda, ni nzuri sana wapenzi. Na supu yetu iko tayari kama unavyoiona hapo, inanukia vizuri hapo na ni tamu sana. Unaweza kula kwa mikate, unaweza kula kwa wali ama kitu chako chochote ambacho unachopenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Basi usiache kulike. Shukrani wapenzi.